Katibu Mkuu na mkuu wetu wa mkoa mstaafu, naanza kumshukuru Mungu kwa kutupa upendeleo na kutustahilisha kwa kuwa wako wengi wenye sifa, lakini kwetu ni upendo tu na neema zake kutuketisha mahala hapa. Namshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini mara mbili ndani ya kipindi chake. Moja, kuwa msemaji wa chama, lakini la pili kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, mkoa uliobeba uchumi mkubwa wa taifa letu, lakini mkoa wenye watu weledi na wajanja katika taifa letu. Najiona mwenye baraka kubwa zaidi kupata nafasi ya kuingia kwenye mkoa ambao anatoka kaka yangu, tena mkoa niliooa. Kwa niko ukweni, lakini kwenye mamlaka ya kiongozi kaka yangu ndio anapotoka. Kwa nadhani nitajitahidi kwa makini zaidi kwa kuwa wakwe pia wana heshima yao. Ningetamani kusema mambo mengi, lakini ukweli mimi ni mgeni, na mgeni anapoingia kuwa na mambo mengi sana pia na penyewe haipendezi, kwa sababu nahitaji sana ushirikiano wenu, mnionyeshe. Nilikuja nikapata mke, lakini sikuja kuwa mtumishi. Sasa hivi nakuja nikiwa mtumishi wenu, maana nahitaji kufahamu mnataka kutumikiwa kwa namna gani. Bahati nilionayo mimi, naweza kuwa aina yoyote ya kiongozi unayotaka. Hiyo ndio kitu pekee ambacho wanamshukuru Mungu. Yaani mimi naweza kujifunza nikawa kiongozi wa aina yoyote. Ukitaka kiongozi anayekaa na Baba Kardinali Pengo tukasoma sala, nitakuwa. Ukitaka kiongozi anayekaa na general kama hapo tukaenda kwa Kwata, nitakuwa. Ukitaka ni kokote kule ukotaka, mimi naweza kuwa. Kwa hiyo nitabadilika kutokana na mahitaji yenu na spidi nitakayokuwa nayo. Kwa mahitaji yenu yakiwa ni makubwa, na mimi nitaenda kwa spidi hiyo. Mahitaji yenu yakiwa ni kidogo kidogo, nitashindwa kwenda spidi kubwa kwa sababu nisiende peke yangu. Na nafikiri moto mmeuona katika nafasi yangu ya uenezi. Kwa spidi yenu tu. Mkitaka Arusha ibadilike, iwe ni mji wenye amani na utulivu, ambapo hata mwananchi anaweza akasahau simu yake mahala akaitiwa, itakuwa. Mkitaka Arusha iwe ni mji wa kibiashara, watu hawaendi kufunga maduka saa 11 jioni, wanakesha, wanaweza kufanya biashara kama wanavyofanya Kariakoo au sehemu zingine za Dubai, itakuwa. Mkitaka barabara zipitike kwa lami, itakuwa. Chochote mtakachokitaka kitakuwa. Kwa sababu kubwa mbili. Moja, tunaye Mungu muumba mbingu na nchi ambaye amesema ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Lakini la pili, tunaye Daktari Samia Suluhu Hassan anaipenda sana Arusha mpaka akamtoa mwanaye kwenye uenezi akaamua kumleta kuwa mkuu wa mkoa. Huo ni upendo wa namna gani jamani? Arusha oye! Samia oye! Maana yake ameitazama Arusha mpaka akasema na mambo nataka yafanyike pale. Na hakika hata kwa historia Arusha ni mkoa aliotembelea mara nyingi kuliko mkoa wote. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tarehe 12 ya mwezi huu atakuwepo Arusha, kudhihirisha kwamba analo jambo angetamani Arusha itokee. Kwa hiyo kwa sababu hizo mbili, maana yake hatuna sababu ya kusita kwa Mungu aliyetupa nafasi ya kuomba tutakalo, na kwa rais wetu anayetuma vijana wake kusukuma gurudumu la maendeleo kwa manufaa ya wana Arusha, Lakini akijua pia manufaa haya hayataishia Arusha tu, yatabeba na nchi yetu kwa ujumla. Kakaangu Mongella wakati kule ndani amenipa mambo mazuri sana. Na mimi nimemuomba ya kwamba huko anakokwenda asisahau Arusha. Amepata nafasi kubwa na nafasi ya heshima katika chama. In fact ni ndio injini ya chama. Kwa hiyo tuendelee kumwombea na kumtakia heri ili akayafanye yale ambayo chama chetu kinatamani yaweze kutokea. Kwa haraka haraka, watumishi wa Mungu na wazee wangu, ninaomba sana mnikumbuke katika maombi. Mimi ni zao la maombi. Sisi ni wale walokole wale ambao huwa tunaomba mpaka mate yanakauka. Hatujui uganga, hatujui majungu, hatujui fitna, tunajua maombi. Mama yangu alinitumia andiko moja kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo, akaniambia, tazama unazo nguvu kidogo na umelishika neno lako na hujalikana jina langu, ndio maana nimeweka mlango wazi mbele yako. 3:8 Ufunuo. Maana yake bila mkono wa Mungu yote tunaweza kuyafanya kuwa ni maneno yanayopita na kupeperushwa na upepo, lakini Mungu huandika kwa chanda chake na hatimaye alama zake hazifutiki. Ndio maana mpaka dakika hii nina furaha na ujasiri mkubwa. Mimi ni mwenezi, nilikaa kwenye uenezi kwa muda mfupi, nimevunja rekodi. Yaani kwenye historia hakuna mwenezi aliyekaa miezi mingapi? 5. Lakini wakati na siku 100 katika miezi 5 nimegonga kilomita 11,593. Mikoa 23. Na tumefanya mambo makubwa ambayo hayatafutika, kwa kuwa si muda gani umekaa, bali umeacha alama gani katika nafasi iliyotoka. Kwa hata hapa sitaangalia muda. Na ndio maana kaka yangu amesema mimi nimeshachelewa. Yaani hapa nilipo naona kama nimechelewa, nitakiwa nisharipoti juzi na leo ningekuwa niko site. Ni kama mtu anayeona kwamba ushawahi kukaa kwenye foleni alafu unawahi ndege na unajua kabisa dakika 45 dawati lile la check-in linafanya nini? Linafungwa. Alafu unaona muda wako unavyoyoyoma. Ushawahi kuona hiyo hali ya pressure hiyo? Hiyo ndio nilionayo mimi kwenye utendaji wa kuwatumikia Watanzania. Kila mara, kila wakati natamani kwenda kwa spidi kubwa zaidi, kwa sababu sijui saa wala wakati ajao Bwana Yesu kuwachukua wateule wake. Kaka yangu, nina mambo 6 ya haraka haraka. La kwanza ambalo ninaamini lipo kwenye ilani kwa sababu limetokea kwenye msingi wa chama, lakini lipo kwenye serikali kwa sababu chama ndio kinaongoza serikali, ni kuweka msingi wa haki. Ndugu zangu, nisipokuwa kiongozi wa kutenda haki, si tu kwamba nitakuwa siwatendei haki wananchi wa Arusha, lakini sitakuwa najitendea haki mimi mwenyewe na uzao wangu. Wananchi wanaodhulumiwa, wananchi wanaonyanyaswa, wananchi wanaocheleweshwa na kuzungushwa kupata haki zao, mimi nimekuja kusimama kwa niaba yao. Kwa kama kuna mtu yuko huko Arusha, nani huko Ngaramtoni huko, yuko kwenye maeneo yawe ni Monduli, yawe ni wapi, kokote kule uliko, iwe ni Arumeru, ili mradi una haki yako na unajua hii ni haki yangu, mimi sitajali kama hujasoma, sitajali kama una pesa, sitajali kama una ndugu ambaye ana mamlaka, nitasimama kwenye nafasi yangu Kuhakikisha unapata haki yako. Kwa watumishi wote ambao mko kwenye mkoa, mjue msingi wa kwanza wa mkuu wenu wa mkoa, hilo sihitaji kusoma kwenye kanuni yoyote, ili mradi ninajua chama chini ya mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni mtu wa haki. Rais wa nchi yetu ni mtu anayetaka nini? Nitalisimamia usiku na mchana. Jambo la pili ni uwajibikaji. Mmenipokea vizuri sana, ila tutageukana sio muda mrefu. Mmenifurahia sana, ila tutageukana muda sio. Sitajali wewe ni nani, baba yako ni nani, ulipataje hicho cheo, hizo ulipata kwa kuhonga, ulipata kwa rushwa, ulipata kwa uganga, nitakula sahani moja na wewe. Lazima kila mtu awajibike kwenye nafasi yake. Huyu alikuwa mwenezi, sasa katoka kwenye wenezi atakuja amepoa. Unajua kuna watu wanasema sasa hivi labda atakuwa amejifunza. Hamna nilichojifunza zaidi ya kuwashughulikia wazembe, wavivu na wala rushwa. Sina elimu nyingine yoyote. Mimi hata niwe mkuu wa mkoa wa siku moja inatosha. Lakini awepo mtu mmoja tu amejua kwamba kuna mwanaume alipita hapa. Samia oye! Kwa hiyo kila mtu kwenye nafasi yake. Kama ni mkuu wa wilaya, shika wilaya yako barabara. Kama ni mkurugenzi, ishike halmashauri yako kikamilifu.